Na tufanyeni yale mambo matatu wakati wote, tushuhudieni kila wakati, tuendelee kushuhudia na kila wakati tuendelee kumtaka msamaha Mungu, sawa? Na kila wakati tumuombe Mungu kutuweka mbali na moto wa Jahannam, na kila wakati tuombe pepo. Mambo mangapi haya? Mambo mangapi? Manne. Tuwe wingi wa kuleta shahada, sawa? Alafu tulete sana msamaha, kumuomba Mungu, tuombeni pepo, sawa sawa, na tuombe kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Hili ni agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wakezi alimuuliza, ikiwa ndani ya Ramadhani tufanyeje? Akasema ombeni mambo manne. Ndio haya yamekusanywa katika ule uradi. Nyie mnaona kile kijimbo kama kijimbo cha Ramadhani, tunaomba mambo manne. Kwanza shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah. Umeona eh? Pili, nastaghfirullah, msamaha. Tatu, pepo hiyo, nasaluka aljannata ilahi. Nne, wa na'udhu bika minan nar. Maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha kudharau mwimbo ule kama mnavyouita. Baada ya swala umefikia Sheikh Mursalina, hata kama darasa inakuja, watumbuize watu kidogo, watumbui kwa sababu ndio wakati wake kijimbo kile. Umefahamu Sheikh Haruna? Umeingia hapa katikati wimbi baya la kukataa mwimbo ule, wakati hadithi sahihi ipo. Mtu sasa hivi akiusikia ule anainuka, huyo anaondoka. La, baada ya swala muombe Mungu mambo hayo. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Alafu naomba msamaha. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Twende. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ni agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muombe Mungu, lete shahada, omba msamaha, omba pepo, muombe Mungu akuweke mbali na moto wa Jahannam. Sawa sawa. Ili nimeona niliseme kabisa katika uradi wetu wa mwaka huu, lakini niseme kabisa, Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Ramadhani tusomeni Qur'ani, ili tunajisahaulisha nalo. Jiwekee utaratibu wa kusoma Qur'ani kila siku katika mwezi huu wa Ramadhani. Kila ushasoma juzu ngapi? Wewe nakukubali?
Ila saba kila siku. Saba kila siku.
Kila anasema ana mwaka wa 7 tangu alivyonisikia, kila siku anasoma juzu moja ndani na nje ya Ramadhani. Kama mimi tangu mwaka 1983 kila siku nasoma juzu moja mpaka leo. Takbir. Kama sijasoma mchana nitasoma usiku, lakini juzu moja niitafune, ndo raha yangu, ndo uradi wangu, ndio nahwa yangu. Kuna watu nahwa zao sigara. Nahwa akimaliza kula lazima fanye apate pafu, la sivyo anatapika. Unamuona kabisa huyu asipovuta sigara anatapika tu.
Kajizoesha, kajizoesha, kajizoesha mpaka kazoea, kaharibika. Na alianza sigara zote zile laini laini, zile sigara nyepesi inaitwa SM. Akapanda akapanda, akatokea katika embassy, akapanda akaenda katika spoti, kapita kote huko. Sasa hivi mawili, ima yuko kwenye bangi au sigara kali, ndo anachemuka. Unamuona kabisa. Mbona cheka sana? Unawajua tu, unawajua. Tena mwingine anavutia chooni, shekhe mkubwa, lakini lazima akiingia chooni utaona jamani, hamna mtu anaingia huko. Maana ana kazi mbili kule, ana kazi ya kujisaidia na kuvuta sigara. Anatulia, wewe harufu ile unavuta sigara kule, kumbe anachanganya na harufu ile ya mavi na ile nini, basi moshi anatolea huko. Huo sio uraibu mzuri. Uraibu mzuri huu wa kusoma Qur'ani kila siku. Kama uwezi juzu moja, basi kila siku soma sura aya moja, japo aya moja tu. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sawa. Kesho anaendelea mbele. Mbele inasemaje yake? Kesho kutwa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Mtondogo. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Siku inafuata kwa sika sasa. Wabashiril ladhina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Ukifanya hivi kila mwezi utakuwa umesoma aya 30. Asante bwana. Kila miezi mitatu umesoma aya ngapi? 90. Yaani na uzuri wa Qur'ani leo niwape siri. Mungu anasema hivi, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Anasema tumeifanya nyepesi Qur'ani kusomwa somwa na kukumbukwa kumbukwa. Kuna mwenye kukumbuka hilo? Yaani Qur'ani sio nzito hata kidogo. Ukikumbuka hilo na ukaamua kujiepesisha kusoma, utasoma tu. Kingi huyu ndugu yangu wakati anakuja kule Tadhamun ilikuwa kutamkiki mdomo wake, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliujalia vizuri, kama umefungwa screw huku, na yeye mwenyewe kwa sababu ni fundi wa magari utasema kajitia, lakini sasa hivi huyu hapa anaondoka, huyo hatari. Nilimwambia we ng'ang'ana ng'ang'ana, sasa anatafuna tu juzu. Semeni inshallah. Mwezi wa Qur'ani ndo mwezi wa Ramadhani, ndo mwezi wa Qur'ani. Na yasema haya na kutayarisha namna gani ya kuishi ndani ya Ramadhani. Leo inawezekana hujasoma, kesho soma hivyo hivyo, vigumu vigumu. Chukua msahafu wako mkubwa kabisa na miwani yako, anza kusoma. Faida yake nje ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, kila harfu moja Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu 10, anakufutia madhambi 10, anakupandisha daraja 10, kila herufi moja. Wewe unataka thawabu? Sasa ndani ya Ramadhani kile ambacho kinafanyika nje ya Ramadhani kikifanyika ndani ya Ramadhani kinapigwa mara 70 ila adhaafin mudhaafa, lakini maximum tunaanzia na 70.
Kwa hiyo ikiwa nje ya Ramadhani herufi moja ya Qur'ani inakulipa thawabu 10, ndani ya Ramadhani thawabu ngapi? 7. 10 mara 10 mara 70, sio 10 mara 7.
Inakuwa 700.
700. Na ameitaja katika Qur'ani 700 sumbula. 700 sumbula. Yani harfu moja unachukua mia ngapi? 700. Mfano hichi tulichokifanya hapa, wabashiri, wabashiri, hizo 4000 hizo. Be shini ziko mbili kwa sababu zina shada. Re tumechukua ngapi hapa? Kwa hiyo fanya hiyo 700 mara 4 nimechukua mwenzenu. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri. Ni misababu tu. Shetani tu kwa sababu anakaa mbele yako hivi anakutiatia ugumu, unaona Qur'ani ngumu. Sio ngumu Qur'ani, nyepesi kweli. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila Ramadhani anasoma msahafu, anaaridhi mbele ya Jibril mara moja. Sasa yeye ana tabu gani? Ana haja ya kufuta makosa? Anayo. Ana haja daraja zaidi aliyopa Mungu. Lakini hakuacha kutumia fursa ya Ramadhani, hakusema mimi inanitosha kama tulivyosia sisi. Sisi cha ajabu, kichache kinatutosha, kingi kinatuchosha. Allahu Akbar. Sisi kichache kinatutosha, kichache katika thawabu, tofauti na kwenye hela. Kwenye hela na chakula sisi kichache hakitu ndio unaona mtu anakula tu. Hapa wote mna hela mfukoni, lakini haziwatoshi kwa sababu naona nini? Chache, sio ndogo, chache. Lakini cha ajabu sisi kwenye thawabu, kwenye thawabu kichache kinatutosha, tunatafuta kile kichache kichache, na kingi kinatuchosha, tunachoka. Basi tusomeni Qur'ani kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma Qur'ani, na mwaka wa mwisho aliaridhi Qur'ani mara mbili mbele ya Jibril alayhi salam.